Tena kwenye sehemu yetu ya swala nyeti, ukiwa unatazama taarifa za Jukwaa la KTN. Leo mgeni wetu ni Daktari Edwin Walong ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, ni daktari na pia mwanapatholojia. Nimerahisisha. Wewe bado ni daktari na wewe bado ni
Mwanapatholojia ni daktari haswa,
daktari wa haya magonjwa mengine.
kwa sababu daktari kwanza, patholojia lazima asome udaktari miaka 6, kisha afanye aende kwenye practice kwa internship vile inavyoitwa mwaka moja, ndipo anaweza rudi sasa asome patholojia miaka 4 hapa university.
Naam. Oh, ni ile sasa unataka speciality fulani.
Sasa ukishasoma patholojia, hiyo ni specialty kivyake.
Naam. Kivyake.
Tena kuna sasa ma specialty, kuna specialty ndani ya patholojia pia tunasoma be different. For example, ukiangalia maabara yote kuna patholojia mwenye utapata kwenye maabara anaangalia vile damu inapimwa, wengine wanaangalia for example kama kuna test ya chemistry, ya blood chemistry kwa hospitali, patholojia anaangalia hayo pia. Alafu kuna wale wanaangalia sasa tissue yenyewe, nyama ikiletwa kwenye maabara, wao ndio wanaipima, wana ensure kuna result. Alafu kuna patholojia mwingine sasa ataenda huko ataangalia wafu pia, alafu hiyo pia ni specialty yake.
Yako sasa iko wapi? Kila mahali.
Sasa sababu sisi ni wachache humu nchini, tuko kwa jumla kama 120 hivi. Sasa lazima tuweze kama tunaweza fanya more than ile tufanye multiple specialty ndio tuweze kunufaisha wananchi wa Kenya to provide.
Tuko wachache, mko wachache kwa nini? Kwa sababu watu hawataki kusoma.
Kwanza hiyo masomo ni ngumu, alafu pia okay, si ngumu sana lakini inachukua muda mrefu.
Ama
Pia kulikuwa na matatizo kwanza hizo years kama za 90s 80s hivi, ile patholojia akifanya postmortem anapeana report, alafu report kuna interference mingi ya serikali.
No.
Sasa ikafanya hii specialty yetu isikuwe popular kwa madaktari. Alafu madaktari wa hizo enzi walikuwa wanapenda kwenda kusoma upasuaji, surgery, ama kusoma neurosurgery na hizo zingine.
Umetaja kitu hilo bado linafanyika, kuhitilafiwa ama uchunguzi unafichwa, unakanyagiwa chini, kwa sababu mara nyingi kuna uchunguzi mwingi ambao umefanyika hasa wa viongozi mashuhuri, lakini hatupati majibu kama raia, hatujui kilichosababisha hayo maafa. Ni kwamba inakanyagiwa mahali.
Tangu nianze kufanya hii kazi kwa jumla ya miaka almost 10 hivi, sijapata shida kama hiyo.
You know.
Na pia wenzangu wanaofanya kwenye station za serikali kama government pathology ni kama wamepewa independence siku hizi, so wanaweza practice vizuri, wanaweza wakifanya uchunguzi, wanaandika report, wanapatia familia, wanapatia askari anayechunguza hiyo kesi. Sasa hatuni interference. Na pia hii constitution mpya pia imesaidia sana, sababu sasa human rights ni kitu cha muhimu.
No.
Sasa hata tukipata for example mtu aliyekufa kwa custody, pengine kwa korokoroni ama kwa police station, pia tunachunguza na hatuna shida siku hizi.
Na labda tuanze hapo katika huu uchunguzi. Uchunguzi wa maiti umuhimu wake ni upi? Kwa nini maiti ichunguzwe?
Kuna haya, unajua maiti, unajua kifo ni kitu yanatatanisha binadamu, na pia vifo vingi vinavyofanyika ni vifo tunaweza epuka. Ni kitu ilifanyika ndio ikafanya huyu mtu ajipate kwa shida ile anaweza aliumia pengine akaaga. Sasa umuhimu ya upasuaji ya wafu na kufanya hizi uchunguzi tunazofanya ndio tunafanya ndio tuweze ku prevent hizi vitu zisifanyike tena. Hata ukiangalia hii sheria iliyotiliwa sahihi na rais mwaka jana inasema kwamba patholojia akifanya uchunguzi anataka apatie opinion, apatie direction ni vipi hii kifo inaweza epukiwa. Sana sana vifo zilizotokana juu ya pengine mtu aligongwa na gari ama aliumia kwa njia moja ama nyingine. Kuna vile hata ukiangalia NTSA ilikuja Ilikuwa established ndio tuweze kuprevent hizo vifo kama hayo. Na tunahitaji sasa hii information na hii information ikikuja ni data clean, ikuwe clean na iweze kutumika kuprevent other deaths.
Kwa hivyo kuna kitu mahususi ambacho mnaambiwa mkitekeleze, like unaambiwa chunguza tumbo lake au chunguza kichwa chake, au kuna masharti ambayo mnawekwa. Kama mimi Zubeda nimekuja nataka uchunguzi fulani ufanywe kwa maiti fulani, na kueleza mahali ambapo unastahili kuchunguza, au wewe ndio utaamua kama mtaalamu?
Sasa sisi kwanza ni madaktari. Sasa ukimwona daktari utamwambia shida zako kwanza, utampatia historia, alafu atapima. Sasa hivyo ndivyo tunafanya kazi pia sisi. Tutaangalia vile tumeambiwa shida gani ilikuwa imetokelezea na au nini, alafu ndio tunaenda tunachunguza. Na tukichunguza tunachunguza huyu binadamu, tunachunguza mwili yote kutoka kichwa hadi miguu. Tunaangalia mifupa, tunaangalia macho, tunaangalia tumbo, mapafu. So vile tunafanya, tunatekeleza hii kazi, tunaanza kwanza kuangalia mwili kutoka nje, tuipime, tuangalie kila pahali, tuone kama kuna ugonjwa yoyote tunaweza ona tukimpima hivyo, tuone huu mwili ni wa hali gani, amechukua muda mgani kabla afanyiwe postmortem, pengine alikuwa amewacha huko kwenye barabara ama kwingine. Sasa lazima pia tubainishe ni wakati mgani pengine aliaga. Alafu tukishafanya hizo za nje, saa zingine hata kama ni kifo ya hospitali, lazima tuone daktari alimpatia tiba gani, aliweka instrument gani ndani, aliweka dawa gani. So zote tunaangalia, alafu tukiangalia ndani tuna confirm, na alafu tunaangalia sasa tunapata hiyo tunaita fact. Ile tunaweza ona na macho yetu, ile tunaona tunashika tukiangalia, ile tuna feel, saa zingine hata zile smells tunapata zinatupatia direction, inatuambia kwamba huyu aliendelea namna hii. So tukifanya hivyo ndio sasa tunaweza sema tunaona kwamba magonjwa ya huyu sana sana iko kwa mapafu ama iko kwa maini, alafu ndio tunachukua tena specimens, samples kwenye organs zote, alafu tunapeleka tena kwa maabara, tunaendelea na uchunguzi. Sasa hiyo yote nikifanya uchunguzi wangu sana sana kwenye university, mi hata saa zingine nashangaa report gani inatoka na siku moja.
No.
Report zangu sana sana zinatoka na wiki 6, na saa zingine niko na cases ngumu sana, kama kwa vifo za watoto unaweza pata pengine kulikuwa na shida kwa development, na kuchunguza hiyo saa zingine hata inahitaji hata mwaka ama zaidi.
Kwa hivyo hii tunapewa haraka haraka huwa labda haina uhakika.
Ni ile tunapewa ni saa zingine kuna vifo unaona kama pengine mtu amedungwa kisu, unaweza ona hapa amedungwa, sasa unaweza patia result hapo. Lakini kuna zingine magonjwa ni ziko complicated, zingine pengine mtu alikuwa na shida ya moyo, na tukiangalia moyo inakaa ni kama bado iko sawa. Sasa lazima pia hiyo moyo ichunguzwe kwa kiasi. Saa zingine hata lazima tuchukue hii moyo tuende nayo kwenye maabara tuchunguze kwa kina, ndio tuweze kubainisha kwamba hii moyo iko na shida ya aina hii.
Naam, na utatueleza kuhusu kesi wakati maiti inazingirwa na kesi, ni uchunguzi wa aina gani unahitajika. Mtazamaji, endelea kututumia maswali yako, muda usio kwa mrefu tutakuwa tukiyajibu, kwa sababu kuna mmoja ambaye ametuma ujumbe akiuliza wakati mtu ambapo amenajisiwa watajua vipi nini ambacho kinachunguzwa, wakati labda mtu amepewa sumu. Tutakuwa tukiangazia hayo muda usio kwa mrefu, usiende mbali.